Baada ya kukazana na kalenda ya elimu ya mwaka 2021 na 2022 iliona wanafunzi na waalimu wakijitahidi kumaliza silabasi, hatimaye kalenda hiyo inakusudia kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Kero la wazazi la kukimbizana na karo na majukumu muhimu ya nyumbani kila wanapofungua sasa ikitazamiwa kuchukua pumziko kufuatia kufunguliwa shule kwa muhula wa tatu. Hata hivyo, japo kwa afueni hiyo inayosubiriwa, mchakato wa mtaala wa CBC bado haujaondokea, mzigo wa mtaala huo ukiwakodolea jicho.
Unaona mtoto anaitishwa kitu hata mzazi wake ha afford. Tuseme kama mtoto unasikia anasema aliitishwa samaki. Sasa hii samaki hata wao kukula kwao wamekaa sana bila kukula samaki. But huyu mzazi lazima ajifinyilie.
Kuna yule sasa mzazi anangoja kupeleka mtoto junior secondary na kuna yule anapeleka mtoto bado form 1. Ako na watoto wawili na bado maisha bado ni ile ile.
Anajiri huku serikali ikihakikishia kuwa haitatupilia mbali mtaala wa CBC japo watauboresha kumfaa Mkenya wa kawaida.
Hiyo task force labda tungesema walimu wapewe training zaidi, maanake kuna wale hawajakuwa trained, na pia madarasa zaidi wizara iweze kujenga, na pia serikali iweze kuajiri walimu zaidi, na pia wazazi na umma waweze kuhamasishwa.
Kama lazima CBC, wajue tu venye watatugharamia. Hatukatai, lakini hatuna uwezo sisi kama wazazi, hatuna uwezo, tuko chini sana kimaisha. Maisha ni haya ya kutafuta, unapata mtu hata chakula ya tumbo hujapata siku moja. Kwa hivyo tungeomba tu serikali tufikirie tu kama wananchi wa kawaida, kwa sababu tunajiita Hustler Nation yenyewe ya kwamba hata chakula ya tumbo hatufikishi.
Kwa upande mwingine, mahakama nayo imesukuma tarehe ya kusikizwa kwa kesi dhidi ya mtaala wa CBC hadi tarehe 22 Novemba kwa madai ya kuwa majaji waliopaswa kuisikiza kesi hiyo kuanzia kesho hawatakuwepo. Muhula wa tatu umeanza leo na unakusudiwa kuchukua takriban wiki 10 na kukamilika mwezi Novemba tarehe 25 mwaka huu. Muhula huu pia utashuhudia mitihani mitatu ya kitaifa ikiwa pamoja na gredi ya 6 ambao ni mtihani wa kwanza chini ya CBC, ule wa KCPE wa darasa la 8 na KCSE wa kidato cha 4. Milia Kisenya, Runinga ya K24.